Swala la mazingira tumefanikiwa kwa kiasi fulani kama jinsi ulivyoona, lakini malengo yetu pamoja na walimu wa hapa bado hayajafikia yale ambayo tumepanga kwamba mazingira yaweje, lakini tunajitahidi kuweka mikakati mizuri na mipango mizuri, lakini tumeweka mipango kwa ajili ya kutengeneza virabu vya mazingira ambavyo mpaka sasa hivi vinaendelea kufanya kazi ya mazingira, hasa kwenye swala la usimamizi na mipango yote kwa ujumla, kwamba mazingira yawe hivi, yawe hivi, yawe hivi, yawe hivi, kwa kutoa semina elekezi kwa wanafunzi pamoja na wazazi. Tunatoa motisha kwa wana ambao wanafanya vizuri. Nimetengeneza grupu la wanafunzi wachache ambao ni wanachama wa kikundi, ambao sasa hawa wanachama tumewapa majina kila mtu tuna. Kwanza tunapozungumza Roots and Shoots moja kwa moja inalenga wanafunzi wenyewe.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi ni msimamizi tu wa hawa wanafunzi.
Mhm.
Kwa hiyo Roots and Shoots ni shirika linalohusiana na masuala ya mazingira pamoja na jamii kwa ujumla, ya kuwemo wanyama.
Mm.
Yeah.
Na moja kwa moja labda watu wanaowazunguka tuseme wanaohusika na mazingira, je, wanawasapoti vipi katika swala hili la kuhakikisha mazingira yanakuwa safi?
Kwa kweli wanatusapoti kwa kiasi kikubwa, ingawaje si kama jinsi ambavyo tunatarajia, kwa sababu unakuta kuna wengine wanatuletea miche ya miti, tunakuja kuipanda hapa shuleni na kuitunza.
Mm.
Pia kwa hiki kikundi hiki cha nanili cha wanachama hiki cha Roots and Shoots cha wanafunzi, ninapotoa semina au elimu inayohusiana na masuala ya mazingira, moja kwa moja inalenga mpaka jamii. Kwa hiyo wao wenyewe ndio wanakuja kuwa mawakala huko majumbani na kwenye jamii yote kwa ujumla. Unajua mfano mzuri unatakiwa uanze wewe mwenyewe kwako. Kwa hiyo sisi tunapofanya vizuri hapa shuleni, maana yake hiyo elimu hao watoto wanaenda nao mpaka majumbani. Kwa hiyo wananipa matokeo chanya kwamba kuna matokeo mazuri, kwamba wao wenyewe wameshakuwa ni mawakala huko majumbani kwa kuelimisha wengine. Wao wenyewe pia wameshaanza kuwa watendaji wazuri. Yaani kazi wanazozifanya hapa shuleni za usafi na utunzaji wa mazingira wanazipeleka mpaka kule majumbani. Kwa mfano, tunajifunza kuhusu upandikizaji wa miti kwenye viriba. Kuna program ambayo nimeianzisha ya kutumia viriba asili, ya kutumia migomba ambayo ninayo mpaka sasa hivi hapa. Hiyo ni elimu ambayo nimejifunza tokea zamani. Nimeona sasa nianzishe hapa shuleni na wengi sana kwa kweli wameipenda hii elimu. Kwa hiyo na nimejaribu kuwafundisha wanafunzi, wameshaelewa na wameshatengeneza baadhi viko hapa. Kwa hiyo hivyo wanavitoa hizo elimu ambazo wanazipata hapa wanazipeleka mpaka huko majumbani. Wengine wameshaniambia kwamba tumeshaanza kutengeneza huko majumbani hivyo viriba. Hivyo viriba havijachafui mazingira. Alafu pia ni mbolea. Kwa hiyo ni hauingii gharama. Ukiingia tu kwenye nanili kwenye migomba, unachukua yale magome yake yale, unatengeneza viriba vitano, sita, ngapi kuliko kwenda kununua viriba dukani. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni vya asili, havina gharama yoyote. Jamii ninayoshauri kwamba ni kwa kweli kwa sasa hivi tuko kwenye hali ambayo sio nzuri. Sizungumzii kwa upande wa hapa shuleni. Nazungumzia kwa jamii yote ya Kitanzania kwamba utunzaji wa mazingira ni muhimu sana kwa sababu ndio uhai. Kama unavyosikia kwenye vyombo vya habari kwamba sasa hivi ongezeko la joto duniani limekuwa ni tishio, ni kwa sababu ya uharibifu wa mazingira. Kwa hiyo kwa elimu hizi ndogo ndogo ambazo tunazipata kwa wanajamii, wanatakiwa tu waitumie vizuri, kwa kushirikiana kwenye masuala ya upandaji wa miti, kwa sababu tunapozungumzia kuhusu swala la usafi wa mazingira, si kwa kupanda miti au kufanya usafi au nini, maana yake inalenga mpaka kwa wanyama. Kwa hiyo unapoharibu mazingira, maana yake hata wanyama na wenyewe wanatoweka pia, kwa sababu na wenyewe wana haki ya kuishi kama wanadamu wa kawaida.
Sawa.